Namu wekundu wa Msimbazi Simba ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu kabisa alama tatu za kibabe katika viwanja vya Sokoine huko mkoani Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. AHMEDY ALLY yeye mpaka sasa hivi anajigamba kweli kweli, anaamini kwamba ubingwa msimu huu watauchukua kibabe kwa sababu wananchi mpaka sasa wameshakwisha kupoteza mchezo mmoja, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa Ihefu, Yanga dhidi ya Ihefu, ambapo wananchi walipoteza mchezo huo kwa kuchapwa kichapo cha goli 2-1 na kupoteza mchezo na kupoteza alama tatu mbele ya Ihefu. Lakini sasa wekundu wa Msimbazi Simba wao wamejitafuta na hatimaye wamejipata kwa kuibuka na alama tatu za kibabe kwelikweli mbele ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo Simba Sport Club ubingwa msimu huu wanaohitaji tena kibabe iwe isiwe, maana hawataki kuruhusu goli wala hawataki kupoteza mchezo hata mmoja. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Habari kubwa ambayo tunao siku ya leo ni kuhusiana na ushindi mkubwa kabisa wa kibabe ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani katika viwanja vya Sokoine huko jijini Mbeya, hatimaye na kuibuka na ushindi wa nguvu wa magoli 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo tunaona mchezo huo ulianza saa 10 kamili jioni katika viwanja hivyo vya Sokoine jijini Mbeya. Hatimaye tukaona Tanzania Prisons ambapo waliongoza goli katika dakika hiyo ya 13, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa bado hawajapata chochote, lakini kabumbu ndipo ilipoendelea tukaona mabadiliko yakatokea, ambapo tunaona Chama Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, mzee wa kutengeneza asisti, alifunga goli la kibabe hatimaye akawa amesawazisha. Lakini kabumbu ilipoendelea tena goli lingine wekundu wa Msimbazi Simba wakapata goli lingine tena, lakini kabumbu tena ilipoendelea kipindi cha pili, ambapo tunaona Simba tena walipata penalty, ambapo mchezaji mmoja alichezewa foul, hatimaye wakapata penalty maeneo ya box pale, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wakapewa penalty, ambao penalty ile ilienda kuchezwa na hatimaye tena wakawa wamefunga goli, yakawa magoli jumla matatu ambayo wameweza kuyafunga katika siku hii ya leo katika viwanja vya Sokoine dhidi ya Tanzania Prisons. Simba Sport Club wametakata na ubingwa katika msimu huu wanaohitaji. AHMEDY ALLY ameongea kwa mbwembwe sana, kwa kuvimba kwelikweli na kujiamini kwelikweli kwamba msimu huu wa mwaka 2023 2024 ubingwa wanaohitaji iwe isiwe, hawakubali kupoteza wala hawataki kuwa wanyonge tena mbele ya wananchi Young Africa. Ni ubingwa wanaohitaji kwa sababu ya kuweza kupata ubingwa huu wanayo mpaka sasa hivi, kwa sababu wananchi wamepoteza mchezo dhidi ya Ihefu, wamepoteza alama tatu za kabisa za kibabe mbele ya Ihefu, wamepoteza alama tatu hizo. Kwa hiyo Simba wana uhakika wa kuweza kutoa ubingwa kwa sababu mpaka sasa wao ndo wanaongoza ligi na hawajapoteza mchezo hata mmoja, maana mpaka sasa hivi wana pointi zao 12 na wameshinda jumla magoli 12, lakini huku wananchi Young African wamepoteza mchezo mmoja na wana pointi zao 9, lakini wakiwa wameshinda jumla magoli 12 nao wameshinda jumla magoli 12 lakini wamepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wapo kileleni kabisa, huambii kitu, na ubingwa msimu huu wanahitaji, huambii kitu. Mechi ya kibabe kabisa hiyo ambayo imeweza kumalizika leo, Simba wanazidi kujiweka pazuri na ni furaha kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club kwa kuibuka na ushindi wa leo wa nguvu kabisa ambao walikuwa wanausubiria kwa hamu na hatimaye ndoto yao imeweza kutimia. Ni baada ya kuibuka na ushindi kwa kuwazibu Tanzania Prisons katika viwanja vya Sokoine. Tena Simba wakiwa ugenini wamechukua alama zao za kibabe kabisa mbele ya Tanzania Prisons. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Lakini pia unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na update zetu kwa urahisi kabisa. Mimi naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.